Katika dunia ambayo wanawake wengi wamekuwa wakipigania nafasi, kuna mmoja ambaye hakusubiri nafasi, bali alijitengenezea ya kwake. Akavaa magwanda ya uongozi kwenye ardhi ya mpira wa miguu, akiwa jasiri kama simba. Huyu si mwingine bali ni Barbara Gonzalez, mwanamke jasiri aliyeandika historia kwenye uongozi wa michezo Tanzania. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na hii ni T Media. Na huu ndio mwanzo wa safari ya bidada huyu. Alikuwa na akili, elimu na malengo. Barbara alizaliwa mwaka 1989 akikulia Tanzania, lakini ndoto zake hazikubaki ndani ya mipaka. Alisoma katika shule ya kimataifa kabla ya kuendelea na masomo ya juu nchini Marekani katika chuo kikongwe cha Smith College, kisha London School of Economics, yani LSE, akiibuka na ujuzi mpana wa biashara, uchumi na uongozi. Wakati wengi wakisoma ili kupata kazi, yeye alijifunza kuiongoza dunia na akiwa mwanamke wa kwanza ndani ya utawala wa Simba. Mwaka 2020 historia iliandikwa. Barbara aliteuliwa kuwa mtendaji mkuu CEO wa klabu ya Simba, akiwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo kwenye klabu kubwa ya soka Afrika Mashariki. Hatua hii haikuwa tu ya kihistoria, bali ya kihamasa kwa wanawake wengi. Si mpira wa wanaume tena, ni mpira wa wenye maono. Chini ya uongozi wake, Simba iliendelea kuwa klabu ya kisasa. Miradi ya kibiashara iliongezeka. Alisaini mikataba mikubwa ya udhamini kama Mo Simba Arena na Haya. Alisimamia maendeleo ya miundombinu na masoko ya kisasa. Na haya ndo maono zaidi ya kimpira. Barbara alitumia nafasi yake si tu kuboresha Simba, bali pia kuhamasisha usawa wa kijinsia, kuinua vijana na kutumia soka kama daraja la maendeleo ya kiuchumi. Mpira ni zaidi ya dakika 90, ni jukwaa la mabadiliko ya jamii. Na hii ndo mitazamo ya urithi. Barbara ameacha alama kama kiongozi wa kizazi kipya. Alionyesha kuwa uongozi bora si wa jinsia, bali wa maono, nidhamu na uthubutu. Katika kila kona ya uwanja alionyesha si tu namna ya kucheza mpira, bali namna ya kuutawala. Hii ni T Media. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike.